Ni mamia ya wananchi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mapema leo hii wameshiriki katika safari ya mwisho ya kumpumzisha aliyekuwa mwenyekiti wa chama hiko mkoani Manyara Bwana Derick Magoma ambaye aliyefariki siku ya Jumapili ya tarehe 9 Februari mwaka 2025. Viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa Mheshimiwa Tundu Lissu ameongoza mamia ya wananchi na wanachama wa chama hicho katika safari ya mwisho ya kumsitiri aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho mkoani Manyara Derick Magoma.
Derick Magoma alikuwa mtu mwema. He was a good man. Hayo maneno mtu mwema ni maneno marahisi sana, lakini ni maneno mazito sana kwa maoni yangu. Derick Magoma alikuwa mtu mwema. He was a good man. Alikuwa mtu mzuri, mzuri hata kumwangalia. Hebu angalieni picha yake. Lakini sehemu moja nilikuwa naogopa kwenda kumwona Magoma akiwa mgonjwa, akiwa kitandani, akiwa anaumwa na kansa iliyomtafuna zaidi ya miaka 2. Ilikuwa inanipa hofu. Magoma ambaye atabaki kwenye kumbukumbu yangu mpaka siku yangu ya mwisho ni Magoma ambaye mimi sijawahi kumwona akiwa amehuzunika, kwa sababu Magoma hakuwa mtu wa kuhuzunika.
Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Babati Vijijini, ndugu Daniel Baran Sillo ambaye yuko bungeni kwa sasa, kutoa salamu za pole kwa msiba huu mkubwa ambao kwa kweli sisi kama chama pamoja na viongozi wetu na wanachama wetu kwa ujumla tumekuja kuungana nanyi kusema pole sana kwa msiba huu mzito.
Kwa upande wa serikali viongozi mbalimbali wamehudhuria akiwemo naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel ambaye anaeleza namna ambavyo alivyomfahamu Bwana Derick, huku akisema kuwa kifo cha Bwana Derick imekuwa pigo kwa upande wa familia lakini pia kwa upande wa chama chake, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA.
Sisi shemeji yangu tutashirikiana na wewe kwenye kusomesha watoto. Na leo shemeji yangu, siku ya Jumatatu katibu wangu huyu hapa, tutapitia kwa Lema au kakaangu Golugwa, tutakuletea milioni 4 kama kuna mambo madogo kuhusu watoto uweze kumalizana nayo. Lakini shemeji yangu tutakuja kujadili. Nina programu yangu ya kusomesha watoto bure. Kama utaifurahia shule ambayo tunapeleka watoto na kama watoto watakubali, tuwapeleke hiyo shule ambayo unapeleka hawa ambao tunawasaidia, ili tupate kutoka kizazi cha huyu mwanaume tupate wanaume na wasichana strong kama huyu, kwa sababu tutaki tupoteze watu strong kama huyu.
Ndugu yetu Magoma anafahamika nchi nzima ni kwa sababu ya mchango wake kwenye jamii. Amekuwa chachu ya mijadala mbalimbali ambayo inakujenga. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpa uwezo huo, lakini hata yeye kwa kuweza kutumia uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu kuweza kutoa chachu nzuri kwenye jamii kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo ndugu yetu amelala, ndugu yetu amepumzika, tuendelee kumuombea.
Kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.